Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jeshi la maji la India limeahidi kushirikiana na Tanzania katika kulinda amani na usalama baharini, haswa kwa kulinda hali ya biashara baina ya nchi hiyo na Tanzania katika ukanda wa bahari ya Hindi kwa kusaidiana na jeshi la maji la Tanzania. Ahadi hiyo imetolewa na kiongozi wa jeshi la majini la Western Fleet la nchini India, Meja Jenerali Hari Kumar, wakati wa hafla iliyofanyika jana usiku bandari ya Dar es Salaam kwenye meli ya kijeshi ya Ins Deepak, mara baada ya kuwasili kwa meli nne za India za Deepak, Talwar, Mumbai na Jamuna kuwasili bandarini Dar es Salaam katika ziara ya kuimarisha ushirikiano wa kijeshi.
Both of us have been seized of this problem of piracy. In the case of Tanzania, it is very close to your territorial waters. For us, it is away, far away, but still we feel the heat. We say that piracy is like water. It was flowing down along the east coast of Africa. Probably when it reached Tanzania, Tanzania put a stop to it, so the water just flowed eastward towards India. So we had to take action there. And now I would say because of the robust action by various navies, including India and Tanzania, this menace of piracy is almost been seen to an end.
Tuendelee na Kurasa. Wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA umesema kumekuwa na ongezeko kubwa la uelewa wa Watanzania wanaokwenda kupata vyeti vya kuzaliwa kutokana na umuhimu wa nyaraka hiyo. Akiongea na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam leo, meneja wa mawasiliano na elimu kwa umma wa RITA Bwana Josephat Kimaro amesema kutokana na elimu na kampeni mbalimbali zilizofanywa na RITA, tayari Watanzania wengi wameanza kujitokeza kupata vyeti vya kuzaliwa.
Wanafunzi uelewa umeongezeka, wazazi uelewa umeongezeka kiasi kwamba wazazi wengine ana mwanafunzi mmoja katika shule lakini anasema okay, basi kwa sababu ni muhimu kiasi hiki, mimi nafikiri nisajili familia nzima. Basi tumeona wazazi wengi wakijitokeza kusajili familia nzima, lakini ni kupitia mpango huu ambapo mzazi aliweza kupata elimu ya umuhimu wa cheti cha kuzaliwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kamati ya maandalizi ya tuzo za umahiri wa uandishi wa habari nchini Tanzania EJAT leo imezindua rasmi tuzo hizo, huku kukiwa na makundi mawili mapya ya kushindaniwa na kufanya idadi ya makundi kufikia 21. Akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Bwana Kajubi Mukajanga, ambaye pia ni katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania MCT, meneja wa udhibiti na viwango kutoka MCT Bi Pili Mtambalike amesema kuwa makundi hayo mapya ni yale ya waandishi wa habari wa sekta ya gesi na mafuta, madini pamoja na kundi la pili la waandishi wa habari za afya ya mama na mtoto.
Kamati ya maandalizi ya EJAT kwa mwaka huu iliona kuwa ni muhimu tuongeze hayo makundi mawili, lile la masuala ya uchimbaji madini, gesi na mafuta, kwa sababu ya umuhimu wake katika uchumi wa Tanzania kwa hivi sasa. Kumekuwa na harakati nyingi katika utafutaji na uchimbaji wa madini pamoja na gesi na mafuta, na ameanza kuwa ni eneo muhimu sana katika uchumi wa nchi.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.